Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Wamama mbarikiwe sana kwa kufika kwa wakati. Nimekuwa nikiombea sana kongamano na leo nimeona tumeanza kwa masaa mazuri, hata ndio unaona tuna muda wa kufundisha sote wawili, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Na mhubiri wa kwanza ambaye ni Mama Masabu amezungumzia sana wamama, na mimi nitalenga wazee kidogo. Ameongea sana kuhusu wamama jinsi wanapaswa kukaa, na mimi pia nitagusia wazee na wamama kwa upande kama huo. Lakini hapo ndani yake kuna mambo na maswali tutaulizana kadri tunavyozidi kusonga. Kwanza nitaanza na heshima, kuheshimu ama kuheshimiana. Tunaanza na kuheshimu watumishi, tunashuka kwa viongozi, alafu sote kwa pamoja kanisani. Si ni sawa? Wacha tuamini na tuombe. Baba, nasema ni asante kwa kipindi hiki. Yesu, naja mbele zako ili unitangulize Baba. Yote nitakayoenda kusema katika kongamano hili Baba, yawe ni ya kutoka kwako. Naomba hekima ya juu kama unavyosema katika Yakobo 3:17 kwamba tukipata hekima ya juu tutaelewana na kupatana. Ninajua Yesu, walioketi mbele yangu wanahitaji kutoka kwangu, nami nahitaji kutoka kwako. Nitangulie kwa yote nitakayosema, yawe mema ya kufundisha na kujenga. Nao walio mbele yangu waweke huru, watoe kila aina ya upofu, wakawe wazi kusikia na kuchukua. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Ninataka kuzungumzia heshima, lakini tukisonga itapanuka panuka na tutaelewa, si ni sawa? Kwanza, mchungaji anapaswa kuheshimiwa. Tukishuka chini, viongozi walio chini ya mchungaji wanapaswa kuheshimiwa. Alafu sote katika kusanyiko tunapaswa kuheshimiana, si ni sawa? Tunapaswa kuheshimiana. Nikimuona Mama Masabu, kuna vile ambavyo inapaswa nimsalimie na nimheshimu. Nikimuona Mama Benson, sio nichukulie kwamba hana cheo chochote hapa kanisani, niongee naye vyovyote. Na hata katika maneno yetu tunapoongea kama wateule, yatamkike kiheshima na tuheshimiane zaidi na zaidi. Ningependa hata kama hapa Beroya tunalaumiwa ya kwamba kanisa lile halina Mungu, mchungaji sijui amefanya hivi na hivi, lakini ningeomba hata tunapozidi kuwa wachache, wacha hili liwe kanisa la kwanza liwe linasema ukweli. Tusijazane, lakini tunavumiliana ule uongo uzidi kukaa ndani kwa ndani. Wacha tuwe watu ambapo hata ukipatana na mtu akikusikia kile unaongea, anajua huyu mtu kweli ndani yake kuna Yesu. Si sawa? Ni makanisa mengi yamejaa watu pomoni mpaka mlangoni, lakini pale ukisikia mtu anavyoongea unaweza kusema wewe unaenda kanisani kweli, wewe umeokoka kweli. Wacha tuwe wachache hapa, lakini mtu akikusikia unaongea ama unapeleka ujumbe mahali, anajua huyu ndugu kweli yuko na Kristo wa kweli. Si sawa? Na hiyo inaanza na heshima. Ningependa tuangalie waraka wa Petro wa kwanza 2:18. Anza tu hapo 18, nazungumzia heshima nikisonga, alafu itapanuka kidogo kwa ujumbe ambao nilikuwa nao kwa ajili yenu siku ya leo, kwa sababu ni vizuri kwanza kuelewa kwanza jinsi tunavyopaswa kuheshimiana, alafu ndipo tuulizane maswali. Si ni sawa? Nisomee tu waraka wa Petro wa kwanza. Wacha niangalie kama ni wa kwanza, Ninaona ni wa kwanza 2:18.
First Peter chapter 2 verse 18 inasema, enyi watumishi,
Ehe. Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali
watiini mabwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali wanaolio
nao walio wakali.
wakali.
Bali nao walio wakali.
Wakali.
Atwende 19 kama ina kitu.
Maana huo ndio wema, hasa mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu
Maana huo ndio wema, hasa mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu
pale ateswapo asivyo haki.
pale ateswapo isivyo haki. Si ni sawa?
Amen.
Kama kuna kitu tutaendelea. Hebu soma 20. Kwa maana ni sifa gani?
Kwa maana ni sifa gani ustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini ustahimili mtendapo wema na kupata mateso.
Ehe. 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 Na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso,
Huo ndio wema hasa mbele za Mungu.
huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Heshima ni kitu bora sana. Okay, 21 tafadhali. 21.
Mstari wa 21.
Ehe.
Kwa sababu ndio
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
mfuate nyayo zake.
Inapendeza, si ndio wapendwa? Hata ukiendelea chini bado inapendeza tu. Ningependa katika huduma ama katika lolote tunalotenda katika Yesu Kristo, kwanza tukumbuke heshima, watu kuheshimiana. Amosi 3 mstari wa 3 inasema wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Kupatana kwa watu wawili hata katika ndoa ni lazima kuwe na kuheshimiana. Bibi aheshimu bwana na bwana amheshimu bibi. Heshima ikiwepo, hilo jambo litaenda sawa, na ndio taratibu na amri na sheria za Yesu Kristo. Si ni sawa? Sasa tukiwa hapa kama kusanyiko, inanipasa mimi ni kuheshimu na inakupasa wewe uniheshimu. Hasa mchungaji ana heshima yake tofauti, si ni sawa? Viongozi waliopo wana heshima yao tofauti, si ni sawa? Na sote ndani ya kusanyiko tuheshimiane, si ni sawa? Na tukitembea hivyo, ule upendo wa Kristo utadumu ndani yetu, na tutatembea hivi mpaka siku moja tutakutana mbinguni, ikiwa tumekaa pamoja tunasherekea na kufurahia. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Sasa ndipo heshima idumu, ni kwamba unaponiheshimu mimi na mimi nikuheshimu wewe. Sasa tunakuja mahali ambapo mambo mengi yanakoseka katika makanisa. Sijui ni mazoea, sijui ni mavazi, sijui ni mazungumzo, sijui ni nini, lakini kuna mahali mambo yanakoseka. Unakuta katika kusanyiko kama hili kunaanza kuingia mazoea zaidi, mpaka kunakuwa na watu wanaopendana. Kuna mtu ana mume wake, lakini mazoea yamezidi mpaka kuna mzee anampenda mama kanisani na mama anampenda mzee kanisani, na inakuwa hii.
Hivyo.
Hapa ndio tunataka tuangalie jinsi tunavyotembea. Nimewaambia na jana hili jambo, ili hata kama kutakuwa na mengi, lakini ndani ya kanisa hili tuwe na tofauti kidogo. Unajua sasa hivi watu wameumizwa sana na watumishi.
Na makanisa mengi watu wana uchungu ndani ya roho zao, wamepitia mambo mengi mikononi mwa watu wanaoitwa wateule na wengine watumishi wakiwemo ndani yao. Je, sisi kama Beroya si tuonyeshe tofauti? Watatukimbia mwanzo, lakini mwisho watajua pale ni maana. Mwanzo utakimbiwa. Injili ukija nayo ngumu, watu watakukimbia, lakini huko wanakoenda watasema ni afadhali wapi? Pale. Na hiyo ndio tunataka kuona ndani ya Beroya. Hapa ndani ya Beroya tunataka tujue jinsi wazee wataishi na vijana wetu wa kike hapa ndani, kwa sababu ikianza kutokea sifa ya kwamba mzee fulani ametongoza msichana mdogo ambaye ni kijana, unajua ni sifa imeingia mbaya hiyo. Je, wazee kama sisi tutaishi vipi na hawa wasichana wetu wadogo 18, 16, 20? Inatupasa tusiwe wazee wa tamaa. Kuna makanisa ni namna hiyo, wazee wanakuja kanisani, kisingizio ni kwamba wamekuja kuabudu, lakini wako na nia yao ya kutegea wasichana wadogo pale kanisani, ambapo inaendelea na kanisa limejaa na mambo inaenda sawa. Je, sisi kama Beroya mambo haya tuyaruhusu kweli? Okay, kuna mama ambaye ni single mother. Makanisa mengi hata hapa kwetu inaweza kuwa iko mama yuko na alikuja kanisani hana mume, lakini ana watoto wawili watatu, ama yuko peke yake. Kama mzee uliye na bibi, wewe utaishi vipi na huyu mama? Pengine anahitaji msaada kwako. Mtumishi Maandiko, nipe 100 hapo. Umeshatoa, ni mama single, hana mume kule nyumbani, lakini ana watoto. Tutaishi vipi na huyu mama kanisani bila kugongana? Tunataka tusigongane, si sawa? Na tukifundishana tutapata kitu. Hapa kanisani kuna mama ni mjane, hana bwana, lakini tuko naye hapa. Je, wazee sisi kama wazee tutaishi naye vipi huyu mama? Utamsaidia na 100, 200, 500, lakini akili yako imegonga mpaka nimpate huyu. Unaona mahali ambapo tunataka tuangalie hizi picha ni aina tatu hiyo nimefikia. Alafu katika kanisa kuna wamama ni bibi za watu, lakini watu ama wazee wa hilo kanisa bado wanawatongoza. Nimezungumzia mambo aina nne: kuishi na vijana wetu, kuishi na single mother, kuishi na mama mjane kama hapa kanisani, alafu bibi ya mtu pia tutaishi nao vipi? Maana kuna wazee ama wanaume naturally walizaliwa tu kutongoza bibi za watu. Yeye akiona mke wa mtu ndiye mzuri huyu, yeye hataki kabisa, hata kama ni mama hana mtu hamtaki, yeye anataka bibi ya mtu ambaye ameng'arishwa tayari, hataki gharama. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi ninapoongea na wewe, tunataka tusaidiane jambo, tuokoe ili kusanyiko, tusonge mbele tukiwa wasafi ndani ya Kristo. Wazee kama wazee wa Beroya, hawa watoto wetu wa kike tuwachukulie kama yule mtoto wako aliye nyumbani. Waswahili wanasema mwanao ni mwanao, lakini wa mwenzio ni nyama. Tusiwe na msemo huu. Huyo wa mwenzio pia awe ni mwanao. Jamani, nataka tuelewane, kwa sababu tukija kanisani tukikosa heshima, kuna kitu tunatafuta hapa ni nini? Heshima. Huyu mtoto wa kike miaka 18 atakuheshimu wewe vipi kama usharusha mistari? Mistari usharu? Na ni mtoto anakuwa ukimuona tu, lakini ushamuita kando, utakula chips, utakula chips. Sasa yote uko naye tu mtoto wa watu. Unaona? Sasa inakuwa sifa inaanza kutembea, sifa mbaya.
Haya.
Kuna mama amekuja kanisani, yeye ni single mother. Hatukatai na Biblia inakubali ya kwamba tuwasaidie wenzetu. Huyu mama labda anahitaji kwako unga, anahitaji 100, Anahitaji 200, lakini je, anahitaji hii pesa kwa madhumuni gani? Kwa sababu wewe ni mzee, una mke hapa, mke wako yuko hapa.
Hapa.
Sasa hapo ndipo tunataka tuangalie wamama na wazee, tujifunze hili jambo, tujue kuishi pamoja. Kuna mjane yuko hapa pia naye anapitia mengi. Umejitolea mzee, unamsaidia, kumbe hata si msaada. Ni msaada na kitu juu yake, bado hujaonyesha sura yako kamili. Wacha masaa yawe meusi, masaa yakigeuka kuwa meusi ndio unakimbia katika giza. Hapo tuangalie. Alafu kuna wale naturally wanapenda bibi za watu. Naja nikisema hivi, je, ni kwa nini jambo kama hili linatokea kwa makanisa? Ni kwa nini jambo kama hili linatokea kwa makanisa? Hili ni swali nataka ujiulize. Je, ni mazoea? Marigo anaweza kumzoea mama fulani mpaka yule mama akili yake kafikiria Marigo anamtaka. Kama ni mazoea, tupunguze mazoea. Tuweke mipaka ya kuongea, tuongee mambo ya Yesu, kila mtu wa kwake nyumbani, si sawa? Si itatusaidia? Ila hatukatai kuchangamana, kukutana na kuongea. Kuna mtu anakatazwa kuongea na mwenzake, lakini ikipita tu kiasi, wapendwa, tutakosea, maana mazoea itazidi, na kama unavyoelewa wanawake ni viumbe dhaifu, si ni sawa?
Amina.
Sasa kama ni mazoea, nimeuliza tu, kama ni mazoea utanijibu baadaye. Je, tupunguze mazoea? Okay, kama ni mavazi tunafundisha kila siku kuanzia na vijana wetu. Je, kuna mavazi wanayovaa yanayovutia wazee? Kama ni wamama wa Beroya, kuna mavazi mnaovaa nyinyi kama wamama ambaye mzee akiona anaangalia anasema anatingisha kichwa namna hii, mzee akiangalia hayo mavazi si tuyaache ama? Kwa sababu mavazi inavutia. Kama wewe ni mke wa mtu, vaa vizuri, si ni sawa?
Amina.
Na niliwaambia mavazi inakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Hata ukitaka kumjua polisi utamjua kwa sare zake amevaa, si ndio?
Amina.
Ukitaka kumjua watchman utamjua kwa sare zake. Daktari amevaa white, hizo ndio sare zake. Na wewe ukivaa makwapa wazi, hata kama unatudanganya, tunaelewa ni nini inaendelea.
Endelea.
Je, haya mavazi pia nayo yanaweza changia?
Yeah.
Tuangalie wapendwa, wakati wa maswali tutajibizana, lakini nisikize tu kidogo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema hivi ili tuokoe yamkini walio kidogo wachache ambao wako tayari kuona uzima. Turekebishe hapa na pale na pale, tutembee vizuri, kwa sababu tukiachilia mambo yatazidi kuharibika na jina la Yesu Kristo litazidi kutukanwa. Warumi 2:24, jina la Yesu linatukanwa kwa sababu yetu sisi. Mataifa wakiangalia wanasema, angalia wale watu wanaohubiri Yesu wale, jana jana yenyewe jana tumemuona tayari kuisha. Jina la Yesu lishatukanwa. Sehemu ya tatu katika kuongea, mazoea nimezungumzia. Je, katika kuongea tuongee kwa viwango au namna gani? Kwa sababu tunataka kujua ni wapi makosa inatokea mpaka makanisa ya leo yamekuwa kwamba haikosi mtu ana boyfriend na girlfriend humo ndani. Tusaidiane kama watu ambao tumeokoka, ili yamkini wachache waliobaki hawajanajisika wakapate kuwa katika njia ya sawa. Makofi kwa Yesu. Ningependa tusome Biblia kidogo. Mimi nimewaambia na dili sana na wazee, Mama Masabo ashanisaidia kwa wamama. Tusome Biblia, tuangalie Petro wa kwanza 5. Hapo hapo tumetoka, nenda mstari wa 5, anzia 1. Petro wa kwanza 5, anzia mstari wa kwanza.
Nasema, na wasihi wazee walio kwenu,
Na wasihi wazee walio kwenu, wazee wametajwa.
mimi niliye mzee,
Mimi niliye mzee, huyu ni Petro anaongea, si ndio? Mimi niliye mzee ni Petro, si ndio msomaji? Twende.
mimi niliye mzee mwenzi wao
Ni mimi niliye mzee mwenzi wao
na shahidi wa mateso ya Kristo
na shahidi wa mateso ya Kristo
na mshirika wa utukufu
na mshirika wa utukufu
utakaofufuliwa baadaye.
utakaofufuliwa baadaye. Kidogo hapo,
Fufuliwa.
utakaofunuliwa.
Asante.
Hii kidogo inaweza kuoana na Waibrania 6:4, ukishuka kidogo inayosema nguvu za zamani zijazo. Changanya na hiyo, inaweza kukusaidia kwa ujumbe mwingine, lakini kwa sababu nguvu hizo bado hazijafunuliwa. Haya, twende mstari wa pili.
Mstari wa pili. Lichungeni kundi la Mungu
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu
lililo kwenu na kulisimamia,
na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo,
si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Tulia tu, keti mtumishi. Imeanza na nawasihi wazee walio kwenu, alafu mstari wa pili naanza lichungeni kundi la Mungu. Hawa ni wazee ambaye Petro anawaambia, mimi ni mzee mwenzenu, mimi Petro nawaandikia waraka hili ili na nyinyi nanyi mlichunge kanisa kama mimi nilivyolichunga kanisa. Wapendwa, Petro anawapa wazee jukumu, msimamie kanisa. Ikiwa mimi ni mzee, wewe ni mzee, uko hapa na huwezi kusimamia kundi vizuri, haswa kwa ushauri wako, kwa kusimamia sehemu yoyote kanisani, basi hapo wewe mzee hujakamilika. Maana Petro ametuambia, mimi ni mzee mwenzenu, ningependa mulisimamie kanisa vizuri. Hawa vijana wako chini ya wazee. Sisi wazee ni tuwasimamie, wasimame, waje wafanye harusi zao, waingie kwao manyumbani. Lakini sisi wazee tukianza kuwaita na kuwarushia mistari, hatujasimamia kanisa vizuri. Hao ni wazee wabaya. Maandiko inasema mstari wa pili, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia. Lichungeni kundi la Mungu. Wazee wa Beroya, tulichunge kundi la Mungu na kulisimamia. Sasa ikiwa mzee kama wewe na mimi ndiyo tutakula kondoo, hapo hatujachunga kanisa. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tumepewa majukumu kama wazee ndani ya kanisa, na ndiposa ninapofundisha ujumbe huu katika mstari na heshima ya uongozi, enyi wamama na vijana ambao tuko nao hapa, ninawaomba wamama, si umesikia andiko limemuonya mzee alichunge kanisa? Mzee anakufuata mama, anakwambia mama, hii wachana nayo, unakataa. Lakini mzee huwa anatimiza andiko kama hili ya kwamba yeye ni jukumu lake kuangalia kanisa linaenda vipi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mzee anaona makosa yanatendeka kanisani, anakufuata mama, fanya hivi na hivi, naambia achana na mimi, hata mume wangu aniambie. Angalia, mzee anataka kutimiza andiko kwamba kanisa lisije likaenda fyongo likapoteza mwelekeo, asimame katika zamu yake na alisimamie kanisa vizuri. Kwa mama mnaonisikiza, mara nyingi mzee akikufuata kwa jambo, awe labda ni kiongozi mahali ama si kiongozi, yeye ni kichwa, msikize tu na heshima ibaki kuwa hapo hapo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Maana sisi wazee tumepewa jukumu ya kulichunga kanisa na tukatende mema kanisani. Tumeambiwa hata fedha ya aibu, tusitake fedha za aibu, kwa sababu sisi ni kichwa, tusimame kuangalia kanisa. Makofi mazuri. Ninazungumza mambo haya nikitaka unyoofu. Mimi siko kamili, wewe hauko kamili, lakini tukifundishana kama hivi ndiyo tunapata njia ya kupasua na kumuona Yesu. Hakuna mtu aliyehukumiwa, maana hata mimi siko kamili, si sawa? Tunafundishana tupate njia nzuri. Kwa sababu gani? Makanisa mengi siku za leo yameharibika kwa mambo kama haya tunayoyaongea leo. Unaingia kwa kanisa, mzee ashalala na vijana wadogo wadogo karibu 10 kanisani. Mzee na wamama wa watu wako hapo, haondoki, amekita. Pengine ana kazi poti, ana kazi Kenya Power, ana biashara nzuri, anamwaga pesa akiangusha wake za watu na usherati kanisani. Beroya, tunaomba Yesu atuongoze vizuri wapendwa. Tunaomba Yesu atupe neema. Tunaomba Yesu atupe mwongozo. Maana hata sisi wenyewe bila Yesu Kristo hatuwezi. Si ni sawa? Hatuwezi. Si niendelee hapo?
Hapo hapo tu.
Haya, sawa, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nauliza kulingana na hilo hilo andiko hapo ambapo umefundisha kuhusu wazee.
Ehe.
Hao wazee unaoongelea, manake tuna wazee wa wamama na kuna wazee wanaume.
Ehe. Ehe.
Je, manake Biblia naona hapa haijasema ni wanaume, imesema wazee.
Ehe. Ehe.
Sasa ni wamama na wanaume ambao wamepita umri wa utu uzima, ndio hao wote, ama ni wazee inaongelelea wazee wa kiume peke yake?
Amina. Kuna maandiko mengine Biblia haikutofautisha, lakini tukiongea tu kwa wazee huwa inamaanisha wazee wa kiume, kwa sababu Tito 2 imetofautisha mazungumzo. Tito 2 ukisoma kuna wazee wa kiume na wazee wa kike.
Hata hiyo hiyo hapo mwanzo imeelezea, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzio, yeye mwenyewe.
Sasa Petro ni mwenzetu bwana. Ni wazee wa kiume. Nafikiri tumepata kitu hapo. Asante pia kwa wanaotusikiza ama kwa mtu ambaye labda hakuwa ameelewa. Barikiwa sana Mama Teresia. Kuna kitu kimefunulika hapo tumepata.
Amina.
Si ni sawa?
Amina.
Sasa sisi wazee ambao ndio tunaambiwa tusimamie kanisa, ni lazima kwanza tuwe na heshima na nidhamu nzuri ili tusomeke kama barua iliyo nzuri. Ndiposa sisi wazee tulio hapa leo tunasikiza ujumbe huu. Jamani, tuangalie jinsi tunavyoenenda. Haitakuwa tabia nzuri kama mzee hapa amezoeana na mama alafu akili yake iruke kwamba atamtongoza huyo mama. Enyi wa mama nanyi pia usizoeane na mzee kiwango cha kwamba akili yako ikwambie huyu mzee anaweza niambia hivi na hivi. Iwe ni mazungumzo tu ya utakatifu na kumtafuta Kristo, basi itakuwa sawa. Makofi kwenu. Na hiyo ndiyo sawa, na ndiyo watangulizi wetu walienenda namna hiyo, si ni sawa? Na mimi nikisema kitu kama hichi hakijawahi kukaa katika akili yangu, kwa sababu nikipeana mifano nimetumika na wamama wengi tu. Elena yule nimetembea naye peke yangu tu, tumeenda mpaka Jocham, tukachukua maiti mtoto, tukaenda tukazika Mbaraki. Tulipomaliza kuzika tukapanda gari na Elena tukarudi kama watumishi tu, tunasema utukufu ni kwa Kristo, si ni sawa? Mama Teresia nimeshatembea naye, tumeenda Chandula, tumewahi kwenda Matano Manne, tumeenda sisi wawili tu, tumerudi tukitukuza nani? Yesu Kristo. Maana hata waliotutangulia kina Petro, kina Paulo walitumika na wamama miongoni mwao. Ila mnapotembea mnaangalia ni topic gani mnaongea na ni mambo gani mnazungumzia, msije mkatoka nje ya huduma ya Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Dada Dibora tumesafiri naye mpaka Nairobi, na tulikuwa mimi na mtumishi Jea, Tukaenda naye mpaka Nairobi. Tulipofika Nairobi, wakati ule mimi nilichukuliwa kama mchungaji, nikawa na wachungaji wenzangu kule kando. Na ukweli Dibora alikuwa anajea muda mwingi, kwa sababu mimi kama mchungaji nilikuwa kwa wachungaji wenzangu, na Dibora na Jea ndio walikuwa wanatembea pamoja Nairobi, wanatembea kila kitu, na mpaka tukarudi vizuri. Hakuna mtu akili yake iligonga negative. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hata mimi huwa sina shida na kushuku mambo kama hayo, ila sisi wenyewe tusifikirie mambo kama hayo yanaweza kututia katika shida. Makofi kwa Yesu. Kuna wazee walio wapumbavu ambao huchukua wake za watu. Hii ni andiko pia nataka tuliangalie. Timotheo wa pili 3 anzia hapo 6. Kuna wazee inapozungumziwa hapo, kumbuka Biblia inazungumza na watu ambao wameshaokoka, si sawa? Soma Timotheo wa pili 3 anzia 6. Wanaingia na kuchukua wanawake wajinga na kuwaweka mateka. Wengine labda ni wajane, wengine labda ni wamama tu wanaishi peke yao, na wengine ni bibi za watu. Hebu twende mtumishi.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 6. Inasema, kwa maana katika hao
Ndiyo. Kwa maana katika hao
wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
wamo wanaojiingiza katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi,
na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
wanaochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Watu wachie hapo, mtu akiona kitu kizuri mbele atatuambia, tutaendelea. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga. Kumbuka kuna wazee ambao hata baada ya ibada, hata ibada ikiisha, hata katikati ya wiki anamtembelea Mama Tuti. Odi Mama Tuti, uko mama, naendeleaje? Wewe aongee. Yaani hakosi kwa Mama Tuti nyumbani, anaenda kwake nyumbani ili amshike Mama Tuti mateka, amfanye mateka wake. Na kama Mama Tuti ni mmoja wa wanawake wajinga, jamaa amefaulu. Na ni mtu ambaye Sunday utamuona hata yuko hapa kwa worship. Eh baba, eh baba, eh baba, pokea sifa. Yuko hapa.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7, nisomee mtumishi. Nisomee mtumishi. Tutataka tujiepushe na baadhi ya mambo, tutengeneze kitu.
wakijifunza siku zote,
Wakijifunza siku zote
ila wasiweze kabisa
ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli.
kuufikia ujuzi wa kweli.
Hebu umefunuliwa nini kidogo tu? Kuna kitu labda umefunuliwa, eh?
Amina. Ni kama vile tuko hapa kila siku tunafundishwa mambo ya ndoa, ya jinsi ya kuishi, na bado katika kufundishwa kote huko bado unapata yule mtu bado anafanya yale yale ambayo yako kinyume na yale mafundisho ambayo tumefundishwa.
Ndio.
Kwa sababu tukifundishwa tunafaa tulishike na tulifanyie kazi.
Ndio.
Lakini sasa tumefundishwa hapa, labda tumesema mazoea ya sisi na wazee wa watu yapunguke, lakini unapata bado wewe una yale yale mazoea tena yanazidi, haujajua yani ujuzi wa kweli.
Ndio. Yanaendelea. Ujui ujuzi wa kweli. Aliye na ujuzi wa kweli ni yule ameokoka kutoka ndani na ameachilia na hataki mambo mengi. Si sawa? Sasa tukienenda namna hii, kuna wanawake ambao ni wajinga, wanachukuliwa haraka. Si sawa? Na hawa wanaowachukua ni wanaume ambao wako makanisani. Biblia ikizungumzia hao wazee ni wameokoka pia, nao wanasema wameokoka na wako makanisani, lakini wako na tageti zao. Enyi wamama mlio hapa, enyi wazee mlio hapa, ujinga wa kwanza wa mama ni wakati mama amekubali jambo la hugging. Huwa wanajifariji. Mzee anakwambia kuhagi sio shida. Huo ni ujinga wa kwanza. Ukimhagi mama pasta na kung'oa meno 6, hiyo sitaki kabisa. Hakuna hiyo. Ni sawa? Hiyo hakuna. Matani kama hayo Hugging. Marigo ukiyaona hakuna hiyo, hakuna hiyo, hakuna. Mwambiane tu kweli. Makofi kwa Yesu. Unakuta wapendwa, ati mtu ana hug bibi ya mtu anamgeuza huko, anamgeuza. Jamani, sisi tuwe na heshima na mipaka. Na nimewahi kufundisha hili jambo, lakini liko linaendelea miongoni mwa makanisa na hata watu wanaendeleza mambo kama haya. Hiyo hugging inaleta ujinga na baadaye itasongeza ujinga, isongeze ujinga mpaka ujinga ufike mahali pa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama uko hapa na wewe ni mzee, hiyo tabia sio. Mama, usikubali kuwekwa wekwa katika kila kifua. Wachana na kila kifua. Hata kuna andiko katika Timotheo tunaambiwa usiwekee watu mkono kiholela, mkono tu mpaka ujue huyu mtu umefunuliwa na Roho, mwekee mkono.
Niko na stima bwana.
Sasa si ndio unasikia wengine wakifanywa hivyo ndio shida tayari. Shida tayari. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndiposa katika mafunzo yetu ya awali, na hata Mama Masabo pia amegusia kidogo, amegusia ya kwamba hata mkikosana na mpenzi wako, wewe mama umekosana na mumeo, mume umekwazana kidogo na mkeo, lakini usimnyime haki yake ya ndoa kwa sababu ya huu mwili, si ni sawa? Lakini ikiwa mama atamnyima mzee wake haki yake ya ndoa kwa mwezi mzima, mwili unaweza kumshinda na tabia za yule mtu zinaweza kubadilika. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini hata mbali na hayo, tujue kuzuia mwili wetu ili tukapate kuwa watakatifu siku zote. Makofi mazuri. Kabla sijaendelea sana, nikiwa namalizia, nauliza tu maswali sasa. Je, sisi kama wateule ndio tuheshimiane vizuri, tuache kuzoeana. Ya pili, tuangalie mavazi. Ya tatu, kuongea kwetu, tuwe na mipaka ya kuongea. Alafu ya nne ni vipi? Ya nne ni mgusano, hugging, migusano. Kama unajibu, inua mkono tupatie ushauri. Je, tutaishi vipi tukiwa tunaheshimiana? Nimewatajia aina nne za wamama walio ambao wanapatikana kanisani. Kama kuna ingine iko, lakini mimi nimezungumzia ya kwanza, wasichana wetu wadogo. Kuna makanisa wazee wanakuja kanisani kutaka tu wasichana wadogo hawa tunawaona Jumapili hawa. Kuna wazee ndio wameweka ndoano zao hapa Beroya. Sisi jambo kama hilo hatulitaki na hatutaki litokee, si ni sawa? Si ni sawa wazee? Haya, ya pili ni mama ambaye amekuja kanisani, single mother, pengine aliolewa ndoa ikashindika ama alizalia kwao, lakini anampenda Yesu, amekuja kanisani, anaanza kuzoeana na mzee aliye na mume. Sasa hapa napo tuangalie ni vipi mazungumzo yawe vipi. Ya tatu ni mjane, yuko kanisani na yeye pia yuko pale, pia anaishi na wazee pale, na kuna wazee wanaweza kutaka kumsaidia na hata njia zingine, lakini kwa nia gani? Nia nzuri ama nia mbaya? Wanawake, wazungu wanasema women are very sensitive to not anything. Mwanamke wewe, Mama Masabu, wewe mtu kama anakutaka inakuchukua dakika ngapi kama hujajua hili fala linataka nini? Kuna muda, si ni muda mchache sana. Najua hili jamaa hili nimeangalia muda na ya maneno hili. Sasa hili jamaa ushanitambua tayari? Pigia Yesu makofi mazuri. Basi ukimtambua kama hivyo na wewe ni mama wa busara, sasa unajiepusha naye. Unakaa kando. Mzee kama Marigo, mama anakuzoea mpaka inabidi hata kama hukuja anakuuliza anakupigia simu. Inabidi unamfuata unamwambia, mama, unaniharibia ndoa yako. Mzee wa hekima kama Marigo, si sawa? Naambia mama, mambo ya kupigiana simu sikuja kanisani kama hukuniona tu. Mambo mengine tusifuatane fuatane, inakuwa na mipaka namna hiyo, si sawa? Haya, tukija kwa hii ya mwisho na ambayo ni mama aina ngapi? Mama aina ya mwisho ni Wale ambao wameolewa. Mama yuko hapa na bwana kweli, lakini anatamani mzee wa watu hapa hapa kanisani. Inatokea. Na mimi sikizungumza hivyo sisemi kanisa hili, makanisa mengi iko namna hii. Napeana mfano tu kwa vile niko hapa, lakini makanisa mengi mambo ni kama hivyo. Wengine hata wanafungiana jicho wakati mchungaji anaomba, unakuta watu wako hivi. Mchungaji anapiga dua kweli, lakini jamaa inatokea masignal zinaenda bibi ya mtu huyo. Hatari, waulizeni hao mabodaboda watawaeleza. Hao mabodaboda wanajua kila kitu. Sasa bibi ya mtu hapa kanisani unatamani mzee, umekosa nini? Mzee hapa kanisani unatamani bibi ya mtu. Siku moja nikawaambia ya kwamba bibi ya mtu, okay, kama mimi sasa mama pastor ni bibi yangu, nikimtaka anytime na namfanyia chochote kile anataka, wewe wataka nini hapo kama si pepo? Ni nini umeona kizuri hapo? Na mimi niko hapa, wewe wataka nini hapo? Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo ni pepo amekuingia, mkemee. Sasa nipeni jibu jamani, tufanyeje? Karibu mpatieni mic ili tuende kwa hali hiyo.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa ushauri tu kwa yote hayo. Tuanzie mbali. Ya kwanza ni maadili ambayo yamepotoka katika jamii. Ndio mahali ilipoanzia, ya kuwa tu imeanzia nje mpaka ikajiingiza kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
So jambo la kwanza ni jinsi tunavyosalimiana. Hii kusalimiana haiendi tu kwa makanisani peke yake, bali hata nje mahali unaishi. Je, ni jirani yako? Niseme ni mimi na majirani yangu tunasalimiana vipi? Ni mke wa mwenyewe tunasalimiana vipi? Katika ile heshima ni kusalimia kwa wenyewe, habari ya asubuhi nenda zangu. Lakini mambo poa, hali ni nini, hali gani natafuta? Na huku niko na hali yangu maana nilikuwa nimeacha kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. So hizi salamu zinachangia ama zinaleta kamchipuko pole pole.
Amina.
Kwa hii mambo mwishowe yatakuwa mambo kweli. Lakini wakati unasalimia mtu habari ya asubuhi, umeamka salama, basi tosha na mtu enda zake, utakuwa salama. Hivyo hivyo pia inakuja makanisani.
Ama Bwana Yesu asifiwe.
Tosha.
Mwisho atasema yule ni haleluya haleluya, wachana naye.
Kabisa, na anajitenga na wewe.
Haleluya haleluya, yule mzee wachana naye.
Lakini wakati unasalimia mambo poa na unasimama, mnaanza kuangaliana mkuzania mambo, mwisho atakuwa mambo kweli. Amina.
Amina.
Pia hapa kanisani ni bibi wenyewe ama ni mama amekuja mgeni, unaenda kumsalimia mama kama unashikilia mkono wake hautaki kuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Nakwambia.
Unaendeleaje? Unakaa vipi? Ni nini ambayo unatafuta kwa huyu mama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa the more hii ya mkono ukiendelea kushika sana, kuna mengi ambayo inaashiria kwa hapo. So ni tujiepushe sana katika salamu zetu. Ukisalimia mtu ni Bwana Yesu asifiwe, amen, haleluya, basi amina, nada.
Amina. Imetosha.
Yaani tuwe na kiasi, maana katika maandiko tumeambiwa tupate kuwa na kiasi. Na hii kiasi ilionekana roho, ndio maana tukaambiwa na Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa katika ni wasichana wadogo. Wasichana wako pale mtaani, ni wasichana ambao wako mnaishi mahali unaishi. Ni mimi ni mzee, nimevaa kivesti changu ama natoka naenda kazini.
Ndio.
Mambo ya nani? Ya nani? Ni msichana mwenye ambaye hajaolewa.
Unasalimia ama hata hapa kanisani.
Ndio kama ni kanisani.
Mambo.
Niseme ni mtoto mtumishi Ngamba. Mambo ya nani? Yaani ile heshima ya kusalimiana ni nzuri sana. Lakini wakati tunapotea katika maadili ya kusalimiana ndio pia inachangia haya mambo.
Ndio.
Niseme kama ni mimi niko mtaani nasalimia msichana mambo poa na mama Kesana haiko karibu. Haya mambo huyu msichana tena wewe mzee kwa sababu anamwita mama Kesana vizuri. Na zapata kamani kwa sababu katika hizi salamu ambazo nimemsalimia kuna mlango utafunguka.
Ataanza kuomba pesa.
Lakini yes, ataanza kuona.
Ataanza kukuletea.
Lakini wakati umemwambia habari asubuhi nzuri, yaani usiwe na huo muda unless kama ako na jambo akuulize katika ile heshima.
Ndio.
Na pia heshima kuna distance ya kukaa ya yule mwenye ambaye unaongea naye.
Ndio.
Lakini wakati nimekaa hivi na msichana kuna jambo pia inaashiria. So katika hali ya kukaa salamu zetu ni hapa kanisani, ni watoto na wasichana ambao tuko nao, sisi wazee tuwapatie salamu ya heshima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe, mkaje, amina, na hivyo tutasonga vizuri.
Amina.
So tutajilinda na hii mtihani ambayo adui huwa anapenda kuingiza kabisa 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 kabisa.
Mitego yake, hiyo mitego yake.
Kwa shetani anatafuta moja tu. Ya pili, ya tatu. Kuna venye unaangalia mtu. Umefika kanisani, nimemsalimia mwaka 7, lakini macho yangu iko kwa macho yake. Najilegeza kama mzee, ni nini anatafuta? Hii kujilegeza legeza ni aina moja ya communication. Huenda baadaye huku kujilegeza legeza mwisho sasa ndio ukakuja zile message. Baba Mbarigo, haujakali kuja kanisani leo, nimekumiss. Mzee, utamisiwa vipi na bibi wenyewe ama na mama mwenyewe ama na msichana wenyewe?
Umemisi na wenyewe.
Ndio. Yaani kuna venye mambo kama haya yanachangia na mwishowe maadili yanapotoka tukiwa kanisani kama wateule na pia tukiwa nje. Bwana Yesu asifiwe. So ni tujiepushe, tujue kuwa shetani yuko kazini na anatutafuta mia kwa mia, kwa sababu tumeitwa wateule na wakati tumeokoka tukatangaza vita na hapo tukahubiri, tukakataa usherati, tukakataa uchafu wote.
Amina.
So hivyo hivyo hizo ni vita ambazo tunapigwa nazo, lakini wakati tunajua na kuepukana nazo tutakuwa salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyingine pia, hii mikutano ya kando kando na bibi ya wenyewe na msichana wa wenyewe na mama mwenye ambaye ni hana bwana ama mama ambaye ni single mother, ya nini?
Kando kando, kando.
Kando kando kando, ndio ibada inaendelea mko kando kando, ama ibada imeisha na mwacha mwongesani na vitoko kando na mama mbele.
Ibada inaendelea kando kando.
Ni nini ambayo tunakutana ndipo tunaongea? Kwa sababu
Marigo nakubali hiyo?
sikubali mtumishi, sikubali.
Mimi sikubali.
Lakini sasa wanajificha. Mama Ben kwa mfano ameomba sura kwa Ben, tuko naye kanisani. Alikuwa na jambo la kimya na kuna mama pale Mnazi Mmoja. Mimi kama Makesami niko na ndugu zangu nitakutana wapi? Kidogo basi. Kumbe ndio.
Wanaenda kutana.
So hii mikutano kando kando inaanza pole pole, ama inafikia mahali ni mimi mama Mramba huyu hapa ananiambia mambo yake jinsi wanavyokaa na Mramba kwa nyumba ama wanatatizana kwa nyumba.
Ni hatari.
Ni nini ambayo itamsaidia naye? Mwishowe nitaenda kumsaidia Mramba ambaye sivyo. So wakati tunafungua mlango ya kukutana kando kando, ni mzee unakuwa kando na bibi wenyewe ama na msichana wenyewe, haifai.
Amina. Yes.
Jambo yawe wazi. Na kama niseme ni msichana anataka kushauriwa, kwanza naweza kushia mchungaji, hata kama hataki kuongea na mchungaji, niongee na mchungaji, niombe ushauri kwanza, kwa sababu kuna hatari katika mambo haya. Tunaona kuwa kwa sababu watu wamezoea kawaida wawili wakionekana kando kando, akili ambayo inasema kuwa hawa haikosi kwa pamoja. So kuepukana na mambo haya kama kanisa ama wazee ama ni mama, ikiwa ni msichana anataka kushauriwa, ndio anataka kuongea na mchungaji, unaweza kuomba ushauri, nifanyeje kwa hili? Kwa sababu watalifanya mwenyewe kifua kufua, ukaona unasaidia, mwishowe ukatumbukia wapi? Shimoni. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ni mambo ambayo lazima tujiepushe. Jinsi tunavyokaa, jinsi tunavyovaa, jinsi tunavyo pia ongea. Maongeo yetu ni kazini pia mahali ulipo. Wale ambao uko nao ni heshima kupeana. Kama umejua umeokoka, salimia watu, enda zako. Lakini katika hali ya kutaniana taniana kidogo, maana wale mataifa huwa wanatumika kuingia katika maisha ya mtu katika ile mtani. Ni mtu anaona fanya kazi, mara kidogo amepiga bega, mara kidogo amepiga mkono. Jua ya kuwa hii piga piga mwishowe pole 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 mtumishi.
Anateremka mpaka hapa. Anateremka huyo, ameanza
Ni mambo ambayo yako. Lakini sasa ukitambua, jiepushe nayo, manake utaibika. Amina, mbarikiwe.
Amina. Makofi kidogo. Na Marigo, kuna maneno ambayo tunayatumia na sijui kama unayaonaje.
Naam mtumishi.
Kwa mfano mimi nimwambie Mama Teresia asubuhi ameingia amenisalimia, mimi ni mzee sasa, si mchungaji, mzee tu kanisani, amenisalimia, alafu naanza kumwambia Mama Teresia uko smart leo, unapendeza. Kuna maneno kama naanza kumsifia bado mlangoni, na ajali moja hata hakumwambia hivyo kule nyumbani.
Sasa kuna picha ambayo unaweka.
Kuna kitu ambacho unapaa, Mama Teresia uko smart, kwanza hii nguo umeng'ara.
Unapanda.
Alafu mimi ni mzee tu hapa kanisani, tena wiki ijayo. Yaani kila nguo ukivaa, ukivaa mbaya nakwambia iko smart.
Hivyo hivyo. Sasa atakuwa akivaa lazima ajipitishe mbele yako.
Ehe.
Kwa sababu kuna mazoea ambayo yameingia na mwisho
Je, ni vizuri wazee kuambia wamama namna hiyo?
ambia mke wako nyumbani.
Amina. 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 Karibu pastor.
Hapa kwa mavazi, wacha nijaribu pia hapa kwa mavazi. Hapa kwa mavazi amesema sawa kabisa, maana unasomeka.
Jinsi unavyovaa unasomeka. Umesema askari anapovaa nguo yake ya askari unamjua yule ni askari, askari gongo, maana nguo yake kweli amevaa ni askari. Polisi watu tunawajua, hata watoto wadogo wanawajua, hata na Dorcas wangu huwa saa zingine anakuja mbio, ananiambia mama, polisi wanapita, anawajua nafasi yao, maana najua huyu ni polisi amevaa ile nguo. Kwa hiyo mavazi yetu pia inaonyesha sisi ni wakina nani. Unapovaa vibaya pia umewachia shetani njia nyingine. Unasomeka kupitia mavazi yako. Angalia mavazi yako, unavaa mahali gani. Hatuwezi kusema tu mavazi, yani saa zingine unaweza kuwa nyumbani kama wakati huu, wakati wa joto, na tumesema ukiwa nyumbani uko na mzee, kuna mavazi unaweza kuvaa ukiwa nyumbani hata unapika, lakini kuna vazi ambayo unavaa ukiwa umetoka, unaangalia hii vazi kweli ni vazi ambaye ninapovaa ninasomeka vipi? Watu wanaponiona nimevaa hii vazi, hii ni vazi ambayo inampendeza hata Yesu. Unapoangalia hiyo vazi unapovaa, hakika utaenda katika njia ya sawa. Ingine vile mtumishi Mariko amesema ni salamu. Maana kweli hiyo salamu pia inachangia. Unapata kijana, hata mimi saa zingine huwa nikitoka pale nje, kuna vijana wanakaa pale wengi sana, marafiki za watoto wangu. Wengine wananiambia mama mambo, naambia amina. Maana ukianza kusema poa, sasa nashindwa hii poa. Na mimi watoto wangu pia wanasalimia poa. Sasa saa zingine mimi najibu tu amina. Kupitia hiyo salamu kweli pia naye inachangia. Maana pia ukiwa na mzee utahagu mzee, na wewe ni mama, utaanzaje kuhagu mzee wa watu na wewe ni mama?
Ndio.
Hizo salamu hazifai. Kwa hivyo sisi kama wateule pia tuangalie salamu zingine. Hizo salamu pia si zetu. Ukiwa katika plot unakaa na majirani. Sasa ukiwa pengine, maana mimi pale kwangu pia nina wazee tu ambao wake zao wako nyumbani, wako na wake zao mahali pale. Lakini mimi huwa asubuhi nikiamka, ama pengine kama wameingia wako, ni salamu tu, habari asubuhi, umeshindaje? Naenda zangu. Maana sitaki mazoea masalamu. Yaani kuna mengine ya mazoea. Unapoanza kuzoea naye naanza kumsalimia, umeshindaje, unaendeleaje? Sasa anaanza kusema huyu mama mbona salamu ni nyingi? Na hapo sasa anaanza kukua na swali. Sasa hapo kwa salamu pia tuangalie ni salamu, usalamu aina gani. Tusiwe na mazoea zaidi, maana mengine anachangia kupitia mazoea. Hata haya ambaye amekuja hapa unasema ya mwanaume kuchoka na mwanamke, mengine analetwa na mazoea. Maana mulianza pale ilikuwa ni salamu, basi ni salamu, tumsifu Yesu, basi tumsifu Yesu. Anakuambia kwa mikono, bado anataka kuuliza maswali nyingi tu pale, unaendeleaje wiki nzima nini? Basi inakuwa ni salamu, inakuwa mazoea. Sasa mnaanza story ambayo haipendezi Yesu. Sasa unakaa pale, basi mazoea anakuja, mazoea basi ndio anakuwa hivyo. Kwa hivyo tusiwe na mazoea zaidi. Kama ni salamu ya Yesu, iwe salamu ya Yesu. Mwingine pengine ni mgonjwa, unataka kumuuliza unaendeleaje, ama habari ya masiku kwa kupitia homa, ni hivyo na inaisha. Na pengine pia naweza kuchangia, maana mmesema mama anawezaje kupigia mzee simu. Maana wewe pengine mzee ni mgonjwa mahali pale, hiyo pia msifunge. Maana mzee kama pengine niseme JR ni mgonjwa na mimi nimempesa hapa kanisani na ninajua ni mgonjwa na yuko, naweza kumpigia simu nimjulie hali, nataka kujua anaendeleaje mahali pale. Kwa hivyo hiyo kweli ni vibaya?
Haina ubaya.
Kwa hivyo mimi naweza kumpigia JR simu, nataka kumjulia hali, namuuliza mtumishi, umeamkaje siku ya leo? Huenda pengine alisafiri, yuko nyumbani kule, na najua yuko nyumbani na ile hali yuko kule pia si hali, pengine ameenda kwa njia ingine ambaye si, ama pengine amesafiri tu, lakini nimehisi tu mimi mwenyewe nimjulie hali. Hiyo pia ni vibaya kweli? Kwa hivyo naweza kumsalimia na kumuuliza mtumishi wa Yesu unaendeleaje? Hiyo si mbaya, lakini tuwe na mpaka kiasi.
Mpaka.
Barikiwe sana.
Amina. Makofi mazuri.
Kidogo Mama Masabu, muda wetu umeenda na naweka limit dakika 3-4 tafadhali, ili kila mmoja apate pate.
Nitaongea
Kuna watu wengine wana maoni pia.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu tena.
Amina.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi, juu Teresia amesema kwamba kuna mama ambaye yuko single aite mtu kumsaidia labda afanye hivi, afanye kazi ya bedroom, alafu akifika pale amuonyeshe vituko. Hiyo nayo inachangiwa ni mazoea. Maana ukizoea wazee wa kanisani ndio itafikia kama vile mtu anakwambia nataka kuja kwako kula, eti anataka kuja kwangu akule. Wewe ukajiuliza atakuja pale kwangu na sina mtu akula afanye nini? Mbona? Hasa vitu kama vile ukivikaribisha, atakwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne ukimwambia njoo atakuja kweli, kwa sababu alikuwa na target yake anataka kufanya. Kwa hivyo mazoea katika kanisa tuyaondoe. Na tukiondoa mazoea tutakuwa sawa.
Amina.
Alafu kitu ya pili, hii ya mzee kuomba pesa, ukiona kama ndugu mzee mwingine labda bibi yake uko hapa, unaweza enda kwa bibi yake ukamwambia ni kweli madam, lakini kwa leo na njaa nyumbani kwangu, kama unaweza ongea na bwanako anisaidie na chochote nikapate riziki na watoto.
Mwende kwa bibi.
Hiyo pia itakuwa si mbaya. Hasa huyu mama anaenda kwa bwanake, anaenda chukua pesa, anakuja msaidia yule mwenzake ambaye hana uwezo.
Ndiyo.
Hiyo pia itakuwa nzuri.
Amina.
Alafu kuhusu mavazi, mtu anavaa venye yeye mwenyewe anaona inamstirisha. Kwa sababu gani? Unaweza mwambia mtu vaa hivi na mwenyewe akiwa hataki, utamfanyaje? Kitu ni mzoee mtu na maisha yake. Ukishajua mimi nina balaa, niache na balaa zangu. Kwa sababu kuna watu wengine wako hivyo, wanaambiwa kusikia hawasikii, hawasikii. Mtu anaambiwa kanisa linaomba, kanisa limebeba msalaba, lakini yuko vile vile. Sasa habadiliki.
Habadiliki.
Na sio kwamba hataki kuja kanisani. Kanisani anapenda, ndio wa kwanza. Mwanzo ni mwimbaji mzuri sana. Sasa mtu kama yule mnambeba jinsi alivyo.
Ndio.
Wakati wa Bwana ukifika atabadilika yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni hayo, na mbarikiwe.
Nataka kuzungumza dakika 2 alafu nipeane nafasi tena kidogo. Katu. Mama Teresia, kuna jambo umeongea ya wazee kukaa mahali kwa muda mrefu. Saidie kwa dakika kidogo.
Kabla usaidie mtumishi. Kuna sehemu ambayo umejibu. Kuna sehemu ambayo umejibu. Kulingana na mhubiri wa kwanza. Mwanaume ni sawa na Roho Mtakatifu. Anapenda nini? Amani.
Amani.
Kama kwa nyumba hakuna amani, usitazamie mzee atakuja mapema kwa nyumba. Kwa sababu chukulia mfano mmoja, mataifa hawa wazee wa nini?
Ifungue.
Haina neno. Wazee wa nje ama wazee wa kawaida. Huwa tunajiuliza maswali. Ni kwa nini hawa wazee ambao wanasema hata ambao hawajaokoka? Ni kwa nini hawa wazee ambao wanasema ni wazee ambao hawajaokoka ni wanadamu sawa na wazee ambao wameokoka ni wanadamu. Wote wana hisia. Lakini kuna sehemu kila mmoja anatafuta ufariji. Tuelewane jambo hilo. So huyu mzee kama vile mhubiri wa kwanza amesema, nikimcoach. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa kujifema basi kwa nini? Huyu mzee naanzia na nje wa mataifa, wakati anajua ametoka kazini saa 9, lakini akifika kwa nyumba ni moto, ni makaa ya moto. Huwa ndio maana unapata wengi wako katika mikahawa, wanakunywa kahawa, anangojea ikifika ni saa 4, akifika watoto wamelala, mama amelala, ananyemelea. Ananyemelea. So wakati kwa nyumba hakuna amani.
Wale wanyama watatu wanaotembea usiku. Mmoja wao.
Inabidi. So ni swala pia kwa tujiulize sisi ambao tuliokoka. Je, niseme ni Mama Marigo kwa mfano, ajiulize mwenyewe, kwa nini huyu Marigo huwa anachelewa kila siku? Kwa nini huwa anafika saa 4? Ajiulize mwenyewe, ajiite mkutano.
Hata Marigo huja kufikisha saa 2 na nusu.
Hata saa 4 Hata So ni ajiite mkutano kama yeye, ajiulize kwa nini huyu anachelewa?
Hata saa 2 huja. Hata saa 2.
Then ikiwa kama atatengeneza kikao tuongee, inapendeza. Ndio nimwambie ile yangu, mimi nikikuja kwa nyumba hapa kwako, wanipeleka mbio hivi, sio ni afadhali nikae niongee na wazee wenzangu, nikifika kwa nyumba nakula nalala. So wakati kwa nyumba
Semezana saa ngapi?
Hiyo sehemu ya kusemezana imefungwa na ile maneno mengi ambayo mama ako nayo kwa nyumba. Kwa sababu tujue jambo moja ambalo atamhubiri mtumishi mchungaji atatueleza. Hata mimi najua. Wakati mwanaume wanapelekwa mbio mbio, inafikia mahali anafunga moyo ndi hata ufanye nini afunguki.
Na sio moyo tu, mama Masaba ametuambia moyo na Tena.
Huko kunafungika kwa sababu ya nini moja tu. So wazajisifia ya kuwa wewe mume wako hana sei kwako, kwa sababu ni kweli imekubali sina sei, nikilinda wokovu wangu na Yesu, nikija salama rohoni, natulia na nyamaza. Lakini sasa kunyamaza si kunyamaza tu, nimenyamazia mengi. Nimenyamaza sitaki maneno, nimenyamaza sitaki kuongea, nimenyamazia pia wengine wapi? Na nimenyamaza sitaki kuja mapema ili nikosee Yesu. So ni mama ajiulize mwenyewe, kwa nini huyu mume wangu hafiki nyumbani on time? Na ikiwezekana jiite mkutano na mume wako. Na wakati unajiita mkutano na mume wako, usijipe haki kwa yale ambayo unatenda. Jambo rahisi, mume wangu nisamehe kama hayo ndio huwa ninakutendea, nisamehe. Na nitakurekebisha.
Naye anajifungua.
Anajifungua automatic, anajifungua, anajifungua, na hiyo siku mtacheka vizuri.
Natoa kadogo.
Lakini kwa haya ya nini ya moto, mwanaume anajifunga. Ndi. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina. Haya, hiyo inapendeza, lakini ningesema hivi, ukiona mara nyingi, yani sisemi 100 kwa 100, lakini mara nyingi ukiona mwanamume hataki nyumba yake, hapo kwa hiyo nyumba kuna shida. Ukiona mwanamume anaikimbia nyumba yake, watakuchangia hapo hapo hapo. Ah, sawa, nisaidie. Nisaidie tu mwambie.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Waume zao wanachelewa.
Ndio.
Yaani jifunzeni kujirekebisha. Kwa sababu kiuhakika ukiona mwanaume anafika nyumbani usiku, jua hapo kuna shida. Maana hata mimi nilipokuwa nikikaa na mke wangu, tulikuwa tukikosana, naenda kukaa video mpaka saa 3. Yaani nikiingia, yaani ni ile tu niende kwa sababu sina mahali pa kwenda, kwa nilikuwa sijaokoka.
Yes. Ya kichani.
Sasa nakaa pale mpaka hizo time zifike saa 3, nikifika amelala. Nikiingia mimi pale nioge, niingie nilale. Asubuhi nimerauka, naingia kazini saa 2, lakini narauka saa 11 nimetoka. Kwa sababu gani?
Kumbe hata kuondoka pia.
Unajua ni kwa sababu gani mtumishi? Kweli tunapenda kusuluhisha, lakini kuna saa zingine inabidi tukae kando ili kusudi yule mama atulie ndio nisuluhishe. Lakini sasa kama kila siku mimi nikija kwako hakuna siku umetulia, ni lini nitakuja nyumbani mapema? Kila siku itakuwa mimi njia zangu ni usiku. Kwa hivyo ni sisi wa nyinyi wa mama, jirekebishe. Kuna mume wako anaingia kuchelewa, jaribu kukaa mjinga, mtayarishie chakula, mfanyie mazuri, usimuonyeshe kwamba umekasirika kwa kuja kwake kuchelewa. Lakini utakapomuonyesha kwamba umekasirika leo, kesho jua atarudi vile vile, hata kuja mapema. Lakini ukimuonyesha umemuonyesha mapenzi kila siku, basi naye pia atataka kuja nyumbani mapema.
Tena akiona kitu anatakaje akwambie.
Haja kwambia. Lakini sasa wewe
Yaani anakimbia aje akueleze tu, mke wangu nimeona hivi. Haya, sasa mpatie mama Marigo. Uko kwa hii ama uko kwa ingine?
Niko kwa nafikiria kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ah, basi okay.
Ngojeni nakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu shetani anatafuta aliyesimama ndio mwangushe.
Hiyo ni andiko. Methali 6:31 na 2.
Ni maandiko.
Methali 6:32.
Alafu shetani anatafuta aliyesimama. Ukipata mwanamke ama mwanamume ana mchipuko wa kando, kuna yani kitambo hili kitambo hao watu waje wakutane wapendane.
Ndio.
Huyu mwanamke, huyu mwanamume amemwelezea huyu mchipuko weakness ya bibi yake. Alafu huyu mwanamke mchipuko amemwelezea huyu bwana, wacha nitumie Marigo. Marigo amemwelezea yule mchipuko weakness yangu.
Lakini hakuna.
Ai, hapa hakuna. Haiwezi kuwa, naomba Mungu.
Endelea.
Alafu mimi nitakuwa sasa nimemweleza weakness ya Marigo yule mwingine sasa. Huo mpango wa kando. Sasa shetani atatumia hii weakness. Ukiona mwanamke anamfuata Marigo, huyo mwanamke ashajua weakness yangu iko wapi.
Oh, yaani wanaanza kwa bibi yake.
Yes. So mimi si Marigo amepata mchipuko.
Anafuata bibi, okay.
Naongea kuhusu wanawake sasa ama wanaume. Yaani kitambo Marigo apate ule mchipuko, Marigo amemwelezea yule mwanamke weakness.
Weakness yako.
Sasa yule mwanamke ananipiga na ile weakness yangu. Ikiwa mimi ni mtu wa makelele, akienda kwa Marigo hana kelele.
Wanajua kule kuna kelele.
Yes, yes.
Sasa yeye pia ni wa kelele lakini anajikunja sasa.
So si anamtaka. Sasa mimi nishashindwa. Tunaelewana? So ananipiga na ile weakness yangu. Mimi kama nimeenda kwa yule mpango wa kando, yule anajua weakness ya Marigo. Sasa yule anatumia ile weakness ya Marigo yenye ako nayo, sitaiona kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizi ndoa kuvunjika inaletwa na weakness za watu wawili. Mimi weakness yangu inanifanya mpango wa kando anaingia kwa ndoa yangu. Weakness ya kwangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa mimi sijui kupika, Marigo atakarangiziwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halafu ikiwa yani ni pesa, kwa mfano mimi nafanya kazi simpi Marigo pesa, yule mpango wa kando atampa Marigo pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Anatumia hiyo sasa.
Yaani inaenda ile weakness ndio shetani anatumia. Ndio shetani anatumia njia hapo anatunasa. Ndio unaona wamama wengi mchipuko imechipuka, badala aombe analalamika, anamwambia Mungu sasa hili, sasa hili. Lakini sasa Mungu hasikii maombi ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inafaa sisi wenyewe wamama ama wazee wajirudie, wajiulize, waone hii imetokea wapi.
Ndiyo.
Ikiwa mimi hapo nyuma na Marigo tulikuwa sawa, hili Mungu naliona limetokea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nilikuwa nasema hivi, mtumishi Marigo amesema mambo mengine yanawafanya wanaume wananyamaza. Sasa ina maana wanaponyamaza wamejaa uchungu ndani ya mioyo.
Inajaa.
Na sasa wanapojaa uchungu ndani ya mioyo, hakuna tupenyo Roho Mtakatifu hapo. Juu kanisa linaanza nyumbani. Leo hii umefungia uchungu ndani. Labda mimi sijui. Na umenyamaza. Sasa tutasuluhisha vipi? Ni tutafute suluhu kwa haya maneno tunayoyaona.
Amina.
Aidha ameona mimi sijaona, aniambie. Mimi nimeona hajaona, aniambie. Amen.
Na Mama Marigo kibinadamu kabisa, kibinadamu kabisa. Hata kuna andiko niliwasomea juzi nikawaambia tuwe watulivu, si sawa? Kitu kinaweza kufanyika hakikupendezi, lakini unakuwa mtulivu kuliko kuleta ghasia ukaleta shida kwa nyumba, si sawa? Kwa hivyo sisi wanadamu naturally tuna hasira. Huwa tunasema mtu asiwe na hasira, lakini tunazo na sio dhambi. Na sasa unaweza kupata mtu ameangalia akaona huyu mama amenifanyia hivi, nikianza kuongea naye hapa tutakosana. Sasa ninanyamaza kwa ile hekima ya kunyamaza, lakini ndani naumia kama mwanadamu. Si sawa? Na mbali na yote hayo, huyu mtu anaponyamaza anaanza kuwaza mambo mengi, na huyu mtu anaweza toka katika imani pia kwa ajili ya hayo ya leo. Kesho unakuta mwanaume anakwambia nenda peke yako kanisani, kama huwezi kubadilika wewe nenda peke yako. Na unakuta mwanamke naye anamwambia mumewe, sasa wewe kama mambo ndio haya, nenda hiyo kanisa yenu, mimi sie, kwa sababu hakuna mabadiliko. Lakini sote tubadilike. Kama mimi nitanyamaza jambo limenikwaza, ninyamaze, alafu nimsamehe mke wangu, na yeye naye anyamaze anisamehe, haina shida. Lakini uchungu upo. Wakati mambo haiendi sawa, uchungu wa kibinadamu upo na sio dhambi.
Sasa mtumishi, tukifanya hivyo leo hii wadosi wengi, matajiri wengi wanaishi divorce, lakini wako pamoja. Mwanamume haongei na mwanamke ili wale watoto wasijue kunaendelea. So unapata watu wamenyamaziana na hakuna suluhu kwa ile nyumba.
Ni kweli.
Ili hao watoto tutawalea vipi? Waone tu kuna furaha, mzee akitoka mama amebaki.
Tumeanza na mambo ya mazoea, mavazi, hiyo tunyoshe kanisa, si sawa? Na hata wazee pia kuongea na vijana wa mama, kuzoea sana wazee. Karabu pale alikuwa ameinua mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Tujaribu kukomboa wakati, tumepitisha muda wetu. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikitafakari sana kuhusu hii kongamano. Kuna hii point hata wacha niongezee ya ombaomba kwa mama. Hii ni point ambayo pia inachangia uovu kwa wazee.
Omba omba.
Omba omba. Njoo nisaidie mia, bwanangu hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wiki mbili zilizopita nilikutana nayo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hapa. Hii ya Yesu Kristo pale mtaani pale nakaribia nyumbani, kuna mama mwingine ananisalimia, habari yako nzuri, naomba uninunulie viazi. Sikujui umetoka wapi, sikujui. Nakwambia mimi hata nilimwambia ndugu yangu Mninino pale, nilimwambia mimi nimeoa, na kama unataka pesa yangu hebu nifuate twende.
Nyumbani.
Twende ukamwambie mke wangu unataka nini kwangu. Nilimwambia hivyo mwanamke na alinyamaza akaenda.
Amina.
Hata hiyo mambo ulikuwa unaongelea mchungaji, Saa zingine hii roho inakuja kisiri katika kuombaomba. Roho ya ibilisi.
Mtu anakuomba leo, anakuomba kesho.
Kesho.
Unasema huyu mbona ananifuata?
Halafu anapatikana na shida kubwa, anakuita nyumbani, njoo nisaidie. Ukifika pale amevaa costume. Hii ninaongea tumeziona katika mitandaoni.
Amina.
Ni ukweli.
Hata Paulo alipokuwa akitembea Korintho, Kolosai na Rumi, kelele ilikuwa ni hizi hizi. Paulo alikuwa mtumishi kama mimi, na mambo haya hayakuisha makanisani. Magugu yaliendelea kuishi na ngano. Hata Paulo anapiga kelele, wacheni tabia hizi, lakini wako. Katika Tito 2 mstari wa 5 ukishuka, inazungumzia kwamba wazee na wachungaji kwanza waweze kuzinyoosha nyumba zao, alafu wawatiishe watoto wao wawe waaminifu kwa Kristo. Sasa hiyo ya kwanza uliyosoma wewe ni kwamba tuanze kwanza kukusanya nyumba zetu, si sawa? Alafu ya pili inashuka kwa watoto wetu. Lakini ukiangalia hata hivi sasa si watumishi wengi watoto wao wamesimama, lakini atabaki kuwa mchungaji, si sawa? Kuna mambo mengine hatulazimishi, ila tunasema. Kwa mfano kama watoto wangu sasa, mimi niwaambie tu ule ukweli, si sawa? Wasipobadilika siwezi kusalenda kwamba sitakuwa mchungaji, kwa sababu mimi nitahukumiwa mimi. Lakini Biblia inasema kwanza tuanze kuwatiisha watoto wetu. Lakini je, wangu wametii? Sasa lakini nimeshawaambia ule ukweli. Ule ukweli unasema ndivyo ilivyo katika ndoa. Wakati mambo ya ndoa yako ina shida, sema ule ukweli, si sawa? Alafu uwe mtulivu, Yesu atengeneze. Kuna watu ni watumishi na wanapitia mazito. Wakiingia kwa nyumba, bibi ametoka, atarudi kama after 2 days. Lakini yeye ametulia tu, atapika na ale na ala. Lakini anasema niko kwa ndoa, si sawa? Kwa hivyo mambo mengine yanabadilishwa na Yesu, wala sio sisi, si sawa? Haya yameishia hapa, ni kongamano, si sawa? Ni upendo wa Yesu uko katikati yetu. Na pia kama pia mimi au mwingine ameongea jambo la kukukwaza, muombee na tuzidi kupendana, si sawa? Simama tu, simama tu.
Kuna wakati ulikuwa unahubiri ukasema wanandoa, kama unajua uko na mke wako, ende ununue soda 1 liter. Ukakunywa na mkeo, mkitabasamu, mkisemezana. Si leo tufanye tu hivyo.
Sasa Benson yuko wapi? Benson
Wako safari. Leo tufanye tu hivyo. Na mimi nitasemezana naye kwa simu.
Si sawa? Sasa hiyo tunaifanya hapa hapa live live hapa. Amina. Si inapendeza? Hata kununua half liter, mwambie mke wangu kunywa hii, si ni sawa? Inapendeza. Wacha niombe kwa ajili ya hayo tumefundishana. Hakika ni mambo mazito na kila mmoja aliyechangia Yesu ambariki.
Amina.
Baba, nasema ni asante kwa ajili ya ufunuo huu.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asanteni.